Taarifa nyingine ambapo mkuu wa wilaya ya Kilwa Juma Njwayo amemwagiza afisa upelelezi wa makosa ya jinai wilayani Kilwa kuwachunguza watendaji wa bandari, watumishi wa forodha na baadhi ya watendaji wa mamlaka ya mapato wilayani humo kuhusu vitendo vya wizi na uhujumu uchumi. Agizo hilo amelitoa kufuatia seti za televisheni 288 kukutwa zimehifadhiwa chooni badala ya kwenye ghala, huku kukiwa na madai ya watumishi kuficha bidhaa na baadaye kuziuza. Hii hapa ni taarifa kamili.
Na hakikutarajiwa na yeyote. Mkuu wa wilaya ya Kilwa Juma Njwayo akiongozana na meneja wa mamlaka ya mapato wilayani Kilwa Bwana Shindano wanawasili katika bandari hii.
Zipo ripoti za kitelijensia zinazosema kwenye bandari yetu hii kuna kawaida askari kukiwa na mizigo ya watu au ya serikali huwa wanaiba, wanafungia chooni, na hasa choo namba 3 na namba 4. Baada ya muda mambo yakitulia tulia, huwa wanaondoa, wanaenda kuuza, wanajipatia riziki. Na kwamba jambo hilo wako maafisa wa bandari na maafisa wa TRA wasio waaminifu huwa wanashiriki. Hawa walinzi au askari hawako peke yao. Kwa hiyo tukaambiwa kwamba kuna mzigo pale mkubwa tu upo. Kwa hiyo nilichofanya, nilimpigia kwanza meneja wa TRA kwa simu kwamba tukutane hapa, na nikampigia district criminal officer tukutane hapa tuone. Tumekuja, tumeenda straight kwenye vyoo vile. Meneja, kaimu meneja yuko hapa, tumemwomba tufungulie, ametufungulia, tumekuta TV 288 flat screen.
Baada ya kuhoji ni kwa nini mzigo uhifadhiwe chooni badala ya ghalani, kaimu meneja bandarini hapa Hamisi Yusuf Hamadi anasema mzigo huo umekamatwa kwa kushukiwa kuwa haujalipa kodi stahiki, na kwa kuwa ghala halikuwa na nafasi imelazimu kuuhifadhi chooni. Lakini kinachotia shaka ni kuwa hata walinzi akiwemo mkuu wa walinzi wa mahala hapa hawajui kwamba chooni kuna mzigo.
Mnajua ule mzigo ulioko chooni?
Hapana, ndo kwanza tunauona sasa baada kuonekana kikosi
Wewe hamjui wakati wote.
Tulikuwa tunafahamu.
Mzee, kaimu meneja wa hapa, kwa nini hawa hamkuambia bwana?
Yule aliyekuwa zamu anafahamu. Aliyekuwa zamu siku unawekwa mzigo atakuwa anafahamu. Kwa sababu tulimwambia kwa tunaweka mzigo.
Basi. Ehe, sasa mambo hii, kwa nini hawakuambizana? Na yeye ndio boss. Na utaratibu huu wa kuweka TV chooni kwenye ofisi za umma kama hizi ndio nauona leo.
Kumbe hata meneja wa mamlaka ya mapato wa wilaya ya Kilwa Bwana Shindano hakuwa akijua kwamba chooni kumehifadhiwa mzigo.
Nilitaka meneja wetu wa wilaya wa TRA atuambie, maana nilikuwa najua amekuja hapa akaja na watu wa TRA makao makuu, alishawahi kuambiwa, akasema mimi mara zote mbili nilikuwa naonyesha mizigo ya huku ndani. Hakuweza kuelezwa hata mara moja kwamba kuna mzigo mwingine huko kule, na yeye akapata doubt.
Kwa kuwa Bwana Shindano, meneja wa mamlaka ya mapato wa wilaya ya Kilwa, yuko hapa, basi tunataka kujua kuhusu mzigo huu.
Nakumbuka umeingia hapa na baada ya kuwa amelipia sehemu ya kodi, kuna mzigo mwingine kama Dar es Salaam. Kwa hiyo ikabidi watu wengine tena, watu wa investigation waje kuhakiki mzigo, na baadaye walizuia mzigo usifanye nini, usitoke mpaka hapo wafanye nini, wamalize kumkadiria kodi na alipe kodi zake.
Lakini vipi kuhusu mzigo ule ulioko chooni?
Shangaa leo kwa sababu mimi nimeletwa, hata kama ninachojua ni kwamba mzigo ulikuwa kwa store, go down hapo. Kwa hiyo kule sikuweza kama kuna mzigo mwingine. Wenye majibu ni wenzangu wa custom.
Televisheni 281 zimehifadhiwa chooni, lakini milango tu yenyewe ya choo wala si imara kiasi cha kutunza mali kubwa namna hii.
Umeona ile milango ya kupiga teke inabomoka.
Mwenyewe tulimweleza kwamba store zetu na hatuna sehemu ya kuweka.
sio huko tu,
Hakuna sehemu ya kuweka. Mwenyewe akalizika sasa, niwekeni hivyo hivyo kwa sababu maadamu mna ulinzi na kuna fence, basi niwekeni hivyo hivyo. Mimi mwenyewe nimeridhika. Sasa kama kutakuwa kuna damage, sasa tutataka utupe damage sisi. Sasa mimi nimeridhika, ni hifadhieni.
Hebu communicate naye kwa sasa.
Ndipo mkuu wa wilaya ya Kilwa Juma Njwayo anatoa maagizo kwa afisa upelelezi wa makosa ya jinai wa wilaya ya Kilwa.
Wasiliana na watu wa TRA, na mkubwa wa TRA yuko hapa, na wewe bwana wa custom yuko hapa. Chukua maelezo ya watu wa bandari na yule, sawa, kwa sababu hata yule hakumpa taarifa ya kutosha mkuu wake, si ndio bwana, kwamba yeye na mimi tumekuja kwa pamoja hapa ndo tumegundua leo vitu viko chooni. Yule hakumpa taarifa.
Kutoka hapa Kilwa mkoani Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.